Ya usafirishaji katika kukuza uchumi wa nchi yoyote unapaswa kufanyika kitaalamu ili kupunguza gharama, kwa vile uwepo wa gharama za juu hauwezi kuisaidia sekta ya uzalishaji kufikia malengo.
Hayo yamebainishwa katika kongamano la tatu la wanafunzi waliowahi kusoma katika Chuo cha Taifa cha Usafirishaji NIT Alumni, ambapo imeelezwa kuwa usafirishaji ukifanyika kitaalamu utatoa huduma ya usafiri wa kuaminika wa uhakika kwa wakati na kwa gharama nafuu.
Usafiri wa yani tuseme reliability, yani ile huduma ya usafiri iwe ya kuaminika. Kwa mfano, mimi nasafirisha mzigo kwenda Tanga na mtu anausubiri kule Tanga, nashamwambia itachukua siku 7. Kwa hiyo ifike ichukue siku 7, isichukue siku 10. Kwa sababu katika utaalamu ni kwamba hii usafiri usipokuwa reliable, yani usipokuwa unaaminika, leo unachukua siku 7 kwenda Tanga, kesho siku 6, kesho siku 10, unafanya mfanya biashara kule ashindwe kupanga.
Watu walikuwa wanafikiria kwenye sekta ya transport wanamhitaji mtu dereva au head driver, na transport officer anaweza kawa karani tu, sio kwamba asome masuala ya transportation per se ndio awe mtaalamu wa transport. Kwa hiyo masuala mengi kwenye taasisi nyingi za umma transport officer alikuwa hapendi.
Katika kongamano hilo lililokutanisha waliokuwa wanafunzi wa chuo hicho na baadhi ya wahadhiri, mjadala ulenga umuhimu wa usafirishaji katika kukuza uchumi, ambapo imesisitizwa kuwa uwepo wa aina zote za usafiri ni muhimu katika kukidhi matakwa ya wafanyabiashara sambamba na bidhaa wanazohitaji kusafirisha. Awali akifungua kongamano hilo, naibu mkurugenzi mtendaji mamlaka ya reli Tanzania na Zambia TAZARA, mhandisi Dr. Bertram Kiswaga amewataka alumni wa chuo hicho kuhakikisha wanakuwa mabalozi wazuri wa chuo cha usafirishaji, ambapo kwa mwaka huu inatarajiwa takriban wanafunzi 1029 watahitimu katika mahafali ya 32.
Being ambassador of NIT, we have to take the advantage of the institute to our workplace and to our professional and social network.
I'm so glad to tell you that as we finish implementing this strategic plan, we have really achieved, because the enrollment now for this academic year, 2016-2017, the total number of students is 7,000 plus.
Kongamano hilo limeambatana na utoaji wa zawadi kwa wanafunzi bora, wafanyakazi waliotoa machapisho na zawadi kwa wafanyakazi waliomaliza masomo mwaka 2016, zawadi ambazo zimetolewa na chuo hicho pamoja na wadau wake zikilenga kuchochea ushindani na kujituma miongoni mwa wanafunzi na wafanyakazi. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam ni Dorcas Remos Mtenga wa Channel.